Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Naamini uko salama, Mungu ni mwema na kila wakati yeye ni mwema kwa upendo wake mwingi na baraka zake tele katika maisha yetu. Ametutendea makubwa, ameweza kutupigania, ameweza kutuongoza kutoka hatua moja hadi nyingine. Yeye ni mwema kwa baraka zake pamoja na upendo wake katika maisha yetu, na kila kukicha tunazidi kuona baraka zake zikitembea pamoja na sisi. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu na jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemwandaa kwa ajili ya maisha yetu. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini ya kwamba lolote lile ambalo tutazungumziwa na mtumishi wa Mungu litakuwa la manufaa sana, na zaidi ya yote tutaweza kukua kiroho. Hivyo basi na kualika ili tukasikie kutoka kwa Mungu.
Basi mtazamaji wa kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka, ninayo furaha moyoni kuwa mbele zenu wakati kama huu, ambapo nina imani ya kwamba tangu tuachane umekuwa pamoja na wale ambao wamekuwa wakiandamana nao katika hali za kutufundisha na kutuhimiza kwa mambo tofauti tofauti. Jina ni Reverend Kiamba Mwalimu AK Kimanza, na karibu tuandamane asubuhi ya leo katika wiki hii ambayo tuna imani ya kwamba Mungu atazidi kunena nasi na atazidi kutuinua kwa mambo tofauti tofauti. Ni kipindi tunakipenda sana kwenye runinga yetu ya Undugu, ambayo bado yazidi kuunganisha na kupenda watu kila mahali, na jisikie kwamba uko nyumbani. Naomba tupate kuomba ni kwa ajili ya neno la asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako tukikushukuru kwa upendo wako mkuu. Hakika tuna kila sababu la kukushukuru kwa mengi ambayo umetutendea katika maisha yetu. Tunashukuru kwa siku njema na wiki njema ambayo Mwenyezi Mungu iko mbele yetu, tukiwa na imani ya kwamba Mwenyezi Mungu una kila mpango mwema katika maisha yetu. Na kuomba Mwenyezi Mungu ukatubariki pamoja na mtazamaji, Mwenyezi Mungu, na wacha neno lako ambalo Mwenyezi Mungu umetupa siku hii ya leo na asubuhi njema likatufae katika maisha yetu na katika mahitaji yetu kwa utukufu wako. Tuzidi kuwa pamoja nasi Mwenyezi Mungu, na neno lako wacha likatuandae katika kila jambo. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Basi twapata kuomba kusoma katika kitabu hicho cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ni hiyo ya 21. Tusome mistari hiyo ya kwanza 7. Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa kwanza hadi huo wa 7, na nitaenda kusoma katika jina la Yesu. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo nzuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli, akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akangeuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno ambalo tumeweza kulisoma ama maandiko ambayo tumeweza kuyasoma, ni hadithi ambayo tunalifahamu sana kuhusu nyumba ya mfalme Ahab na bibi yake Jezebel na vile walivyomtendea Nabothi. Na katika maandiko haya kwa ufupi, ningependa kusema kwamba kuna mambo tofauti tofauti ambayo tutaweza kuyaangalia. Jambo la kwanza ningependa tuone Ahabu mfalme kama mfano wa shetani. Na nikisema mfano wa shetani ni kwamba naangalia maneno ya Yesu katika kitabu hicho cha Yohana Sura ya 10 na mstari huo wa 10, ambapo Yesu anafananisha shetani na mwizi, na kazi ya mwizi ni huyo ambaye anachukua kile si chake. Mwizi huua, mwizi huiba na mwizi huharibu. Na hayo ndiyo matendo ya Ahabu ambapo tumeweza kusoma. Na kwa upande ule mwingine ningependa tuone Nabothi kama mfano wa Mkristo, mfano wa Mkristo kiasi ya kwamba ni mtu ambaye anashikilia kile alicho nacho ndani ya Kristo. Mkristo ambaye anashikilia kile alicho nacho ndani ya Kristo, na kamwe hataweza kumruhusu shetani ama mwizi apate kuiba. Katika somo hili, kiini cha neno hili haswa ni kwamba tushikilie sana hiyo imani, tushikilie sana hizo baraka, tushikilie sana hicho kipawa, tushikilie sana ile karama ambayo Mungu ametupa, na tusiweze kuruhusu shetani ama mwizi apate kuchukua. Katika kitabu hiki tunaona Ahabu ambaye alikuwa mfalme, alikuwa na mali nyingi, alikuwa na mambo mengi, lakini ukiangalia hakutosheka. Katika hali na mazingira ambayo tumeweza kusoma hapo, licha ya kuwa na vingi hivyo alivyokuwa navyo, hakuweza kutosheka, na ndio maana tuambiwa kwamba alipata kutamani mali ya Naboth ili apate kuongezea zaidi na zaidi shamba ndogo la Nabothi kwa nyingi nyinginezo ambazo alikuwa nazo, na akikosa hivyo basi tuambiwa kwamba atakuwa mgonjwa hadi kifo. Tuambiwa kwamba aliweza kukasirika, alienda akalala, hataweza kula, amekuwa mgonjwa, amekunja uso. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tamaa. Tamaa ni nini? Yesu anasema kwamba tamaa ndiyo chanzo cha maovu yote, na kwa mara nyingi tumeweza kusoma, kwa mara nyingi tumeweza kuona, tumeweza kutazama, tumeweza kusikia jinsi gani wasichana, jinsi gani wavulana, jinsi gani wazazi, jinsi gani viongozi wameweza kupotoka katika tabia, wameweza kupotoka katika imani kwa sababu ya tabia mbaya, kwa sababu ya ile tamaa, na mwisho wake huwa ni kilio, mwisho wake huwa ni mauti, mwisho wake huwa ni huzuni. Maana ya kutosheka ni nini? Ukiangalia mazingira tuliyo nayo siku hii ya leo, wengi wametoa kafara wake zao, wengi wametoa kafara watoto wao, wengi wametoa kafara waume zao, jamaa zao, biashara zao, hata marafiki katika madhabahu ya tamaa. Lakini ningependa kusema nini? Kwamba mali na zile vitu ambazo zinatufanya tutamani hazileti furaha, na furaha haiji, amani haiji kwa sababu ya mali ama vitu vingi tulivyo navyo. Na ndipo Yesu mwenyewe akasema kwamba uzima wa mtu hauji ama haumo katika wingi wa alivyo navyo. Na hata leo siku hii nikiweza kukupatia 1000, utakaa na utamani tena, ningekupatia 2000, ningekupatia zaidi na zaidi. Kila wakati ni tamaa, twatamani ningepata pesa zaidi na zaidi, ningepata mali zaidi na zaidi, ningekuwa na nyumba kubwa zaidi na zaidi. Na swali ni twatosheka na ngapi basi? Twatosheka na kiasi gani cha pesa? Twatosheka na kiasi gani cha mali? Twatosheka na nini? Nabothi alikuwa na shamba hilo ambalo tumeweza kusoma pale, shamba la mizabibu ambalo tuambiwa kwamba lilikuwa karibu na nyumba ya kifalme, ambapo ni nyumba ya mfalme Ahab huko Jezreeli. Na basi kama Ahabu angependa kupanua mazingira yake, kama angependa kupanua maeneo yake, lazima angefikiria juu ya shamba dogo la Nabothi, lazima angeguza shamba la Nabothi na angeiweka maanani. Na ningependa kusema jambo kidogo kuhusu mashamba ya mizabibu katika Agano la Kale, kwamba yalikuwa na umuhimu sana katika ile hali ya kupanda ule mmea, ule kuukuza na upate kunawiri ama upate kukomaa, ni sawasawa na kuanzisha biashara ndogo na mwisho inanawiri ama inakuwa. Na kwa sababu hii kurithi shamba la mizabibu sio kurithi tu matunda na lile shamba, Bali katika Agano la Kale ni kwamba katika hali ya kurithi shamba la mizabibu, mtu aliweza kurithi sio matunda tu na shamba, bali aliweza kurithi pia jasho na juhudi nyingi za wazazi walioweza kutangulia ili ipate kumfikia. Ilipitia katika mambo tofauti tofauti, na ndio sababu twasema kwamba shamba la mizabibu wakati huo ilikuwa ni urithi na inawakilisha siku za usoni za familia, inawakilisha familia. Na ndio maana ukiangalia sababu ya Nabothi alipoambiwa na mfalme Ahabu kwamba angependa ampatie ile shamba ndogo la mizabibu, ukiangalia jawabu lake ni kwamba Nabothi alisema kwamba ni shamba la urithi na sio vile alikataa. Kwa maana ukiangalia vile Ahabu alivyo react, na katika hali yake ya kukasirika, katika hali yake ya kulala, katika hali yake ya kuonyesha kwamba uso ni mbaya, aliweza kumwelezea na kuripoti issue hiyo kwa bibi yake ambaye tunaambiwa kwamba ni Jezebeli. Na ukiangalia maneno ya Ahabu yana utofauti na jawabu ambalo Nabothi aliweza kumpatia. Na ndio hapo ukiangalia katika mstari wa 6, mwanzoni Ahabu alipomuulizia Nabothi kuhusu shamba lile, Nabothi aliweza kumwelezea kwamba ni shamba la urithi na hawezi kumpatia. Lakini katika hali ya kumwelezea bibi yake, Ahabu aliweza kuonyesha ya kwamba ni kama Naboth amekataa, hakuweza kufikia kueleza kwa uzuri, kwa undani kwamba Ahabu ama Nabothi aliweza kuona shamba kama urithi, lakini Ahabu hapa akamwambia bibi yake kwamba Nabothi aliweza kukataa, hivi kuonyesha ni kana kwamba Nabothi ni mgumu, kuonyesha kwamba Nabothi alikataa. Lakini ukiangalia maneno haya ya Jezebel, alimkumbusha mumewe jambo fulani katika hali ya kutokula, katika hali ya kukasirika, katika hali ya kukunja uso, katika hali ya kutotosheka na jawabu la Nabothi, bibi yake Jezebel aliweza kumkumbusha mumewe kitu kimoja hapa, kwamba akumbuke yeye ni mfalme, ni ndume, ako in charge na ndiye anapitisha sheria na hapaswi kukunja uso kwa sababu ya jambo hilo. Basi Jezebeli akamhakikishia kuwa atashughulikia jambo hilo, na ninajua mtazamaji kwamba unajua kilichotendeka baada ya hayo. Hivi leo tunao Jezebeli na tunao Ahabu wangapi ambao huharibu, ambao huua, ambao huiba, ambao hupanga mabaya kwa Nabothi. Wao huchukua na hutupangia mabaya kina Ahabu na kina Jezebeli na upanga hayo. Angalia hiyo shamba ambayo unaketi uliipataje? Hiyo ofisi ambayo unafanyia kazi uliingia vipi? Je, title ulio nayo uliipata kwa njia gani? Ploti ambayo unakiri kwamba ni yako uliipataje? Hicho cheti ulicho nacho ulikipata kwa njia gani? Je, huo mlango unaofanyia kazi, unaofanyia biashara uliupata kwa njia gani? Wewe ukiongozi, iwe ni katika kanisa, katika kijiji, hata katika serikali yetu, wewe ni kiongozi, wewe ni Ahab, wapiganiaji haki na mali za wale ambao unawaongoza. Wangapi umeweza kuwapotosha, wangapi umeweza kuwaelekeza ili wapate mali, wapate mashamba kwa njia ya magendo, kwa njia ya udanganyifu. Mwisho wa nyumba ya Ahabu na Jezebeli haukuwa mwema, na kila mmoja anajua ya kwamba vile walivyomwaga damu ya Nabothi ilitendeka kwao vile vile. Ni muda tu ulifika na mambo yakawa hivyo. Walichokipanda waliweza kukivuna na wakavuna kwa njia ambayo sio nzuri. Napenda kusema asubuhi ya leo mtazamaji, kwamba tunaye Mungu aonaye, tunaye Mungu asikiaye, tunaye Mungu atendaye na kuchukua hatua. Haijalishi inachukua muda gani. Ahabu kabla tu hajamiliki lile shamba la Nabothi, Mungu aliweza kumtuma Elijah na akaweza kuaddress issue yake na hakukuwa kwema mbeleni. Japokuwa mwanzoni waliona kwamba wamesuluhisha jambo kwa haraka, wameona kwamba haya yameisha, Nabothi amekufa na sasa wako huru kumiliki shamba la Nabothi. Lakini Mungu huona, Mungu husikia, Mungu hutenda na Mungu huchukua hatua kwa wakati wake. Wapendwa, nasema nini asubuhi ya leo? Tuweke tamaa mbali, tutosheke na hicho tulicho nacho, tupate na tumiliki mali kwa njia ambayo inafaa, njia ambayo inabariki, kwa njia ambayo inapendeza, na hakika tutaweza kuona matunda yake kwa maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Bwana atubariki sana asubuhi ya leo. Tafakari maneno hayo, nikitafakari pia tuenende tukijua kwamba kunaye Mungu aonaye. Tufanye biashara kwa njia ambayo ni ya usawa, tufanye uhusiano kwa njia ambazo ni za usawa, tumiliki na tupate vitu, mali kwa njia ambayo inafaa, ili Mungu aweze kutubariki. Na kutakia siku njema, uondoke na baraka za Mungu. Tuzidi kutafakari neno hile. Usiwe Ahab, usiwe Jezebeli mahali ulipo. Shikilia sana ulicho nacho kama Nabothi, na Mungu atakulipia, Mungu atakushindania. Amina. Tupate na kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante Mwenyezi Mungu kwa neno lako ambalo limepita kwenye masikio yetu. Na kila wakati unaponena Mwenyezi Mungu hufuatilia na kutimiza maneno yako katika maisha yetu. Na kuomba Mungu wetu uweze kufuatilia maneno haya ambayo tumesoma kwa hadithi na nyumba ya Ahabu na Jezebel. Hivi leo Mwenyezi Mungu tusiweze kumwaga damu, tusiweze kuwatendea wengine mabaya. Upo, unaona, unatazama na unachukua hatua. Na kwa sababu unatupenda Mwenyezi Mungu, umetuma neno lako liweze kutuandaa. Umetuma neno lako Mwenyezi Mungu liweze kutuchangamsha. Enenda ukaifuatilia na uitimize katika maisha yetu. Neema yako itutoshe siku ya leo. Mbariki mtazamaji Mwenyezi Mungu na uzidi kuwa pamoja nasi katika shughuli zote za siku hii. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Neno lake Mungu limetujia, naamini kila mmoja ameweza kujifunza jambo fulani kutokana na neno hilo. Huwa anasema kuwa neno la Mungu ni upanga mkali, unakata mbele na nyuma. Neno hilo linaweza kukata yale makali ambayo hayafai, yale makali ambayo yanatufanya turudi nyuma kukua kiroho, yale makali ambayo yanatufanya sisi tusisonge mbele. Lakini kwa kutumaini huyu Mungu basi na kuweza kuamini jina lake pamoja na kumwalika katika nafsi ya kila mmoja, yeye ni mwaminifu na kwa uaminifu wake ndo tunasonga mbele. Ndio maanake tuna kila sababu la kushukuru. Neno hilo naamini ya kwamba ni la manufaa sana katika maisha yetu na tutazidi kukua kiroho. Mwenyezi Mungu nakubariki kwa kuteua wakati wako na kutakia siku njema hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri ya kuonana.